Bwana Yesu apewe sifa. Mimi rafiki yako Evangelist Michael Ndelema, Penueli Founder, na niko hapa nikuletee neno la Mungu sahihi kwa dakika chache. Unaponisikiliza usisahau kushare, comment na kusubscribe channel yetu. Namba yangu itakuwa inapita hapo ya screen kama unahitaji ushauri, maombi na uhitaji wa aina yoyote ile, utachukua hapo baadaye utanitafuta. Tutaomba na wewe, nitakushauri na Mungu wa mbingu na nchi atakubariki sana. Nataka nizungumze na wewe kwa habari ya namna ya kuambatana na mtu au rafiki sahihi katika maisha yako. Namna ya kuambatana na mtu au rafiki ambaye ni sahihi katika maisha yako. Sio kila mtu unaweza kuambatana naye, ila kuna mtu unaweza kuambatana naye. Nimshukuru Mungu alafu baadaye niombe sahihi. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakushukuru Yesu kwa ajili ya mtumishi wako hapa na mtu yoyote anayetazama na kunisikiliza sahihi. Naomba neema yako ikawe juu yake. Tunapoenda kujifunza neno hili Bwana, achilia neema na nguvu yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Kitabu kile cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3, maandiko yanazungumza, yanasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ni kama swali anauliza, anasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana sehemu yoyote ile? Jibu lake ni hapana. Sio rahisi sana watu ambao hawajapatana kutembea pamoja, sio rahisi hata kidogo. Mara nyingi sio rahisi na inaweza isiwepo kutembea na mtu ambaye hujapatana naye. Ndio maana Biblia inauliza nasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana? Sio rahisi. Kwenye ndoa inafikia hatua watu wanaachana, wanapigana, wengine mpaka wanauana. Kwa sababu gani? Hawajapatana. Kwenye mahusiano inafika hatua watu wanaacha. Kwenye urafiki watu inafika hatua mtu anachagua rafiki. Kwa sababu gani? Tunaangalia mtu wa kuambatana naye. Sio wote ambao unaweza kuambatana nao. Sio kila mtu unaweza kuambatana naye. Na sio kila mtu wa kuweza kutembea naye. Sio kila mtu unaweza kufanya naye biashara. Sio kila mtu unaweza kukaa naye discussion mkasoma. Sio kila mtu unaweza kumwajiri. Sio kila mtu unaweza ukaenda ukaajiriwa mahala popote. Sio kila mahala unaweza ukasali. Kuna mahala ambako unatakiwa uambatane. Kuna sehemu unatakiwa uambatane. Ndio maana Biblia inasema, je, watu wawili wanaweza kuambatana? Nataka nikuonyeshe maandiko kwa ufupi alafu ili uone madhara ya kuambatana na mtu ambaye sio sahihi. Kuna madhara mengi ya kuambatana na mtu ambaye sio sahihi. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 13 mstari wa 14 mpaka 18 anazungumza, anasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Biblia inasema alipokwisha kutengana, Bwana alianza kuzungumza mahala ambako Lutu amesha kutengana na Abraham. Andiko anasema Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako sasa. Inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Mstari wa 16 anasema, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Bwana basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye miaroni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko. Anazungumza anasema, wakati Ibrahimu wanaambatana na Lutu, Mungu alikuwa hajaanza kuzungumza na Lutu na Ibrahimu. Kwa hiyo wakati wanatembea, ikafika hatua wamegombana. Nataka nikwambie, si kila mtu unaweza kuambatana naye. Ikafika hatua wamegombana. Na walipogombana Bwana hajaanza hata kuzungumza na Abraham. Wamegombana, walipotengana, Abrahamu akaenda upande huu, Lutu akaenda upande huu. Biblia inazungumza ndipo Bwana akazungumza na Ibrahim. Kuna mahali ambako Si wote utaambatana nao. Ibrahimu alikuwa anampenda Lutu, alikuwa ni ndugu yake. Alikuwa ni ndugu yake kabisa. Lakini ikafika hatua Mungu akasema hawezi kumbariki Abraham kwa sababu ana. Lakini Biblia inasema tu kwamba alipokwisha kutengana tu na Lutu, ndipo sasa Bwana akampa ile nchi. Kuna mahala ambako kuna watu ambao huwezi kukaa nao, Bwana akakubariki. Hata wewe mwenyewe hauwezi kupiga hatua, Bwana akakupa neema. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu unayeambatana naye ndio amebeba neema na kibali saa nyingine ya mafanikio unayo nayo. Mchungaji unayeambatana naye ndio amebeba neema na mafanikio unayotakiwa kuwa nayo. Mke wako unayeambatana naye, mchumba wako, rafiki yako, mtu yoyote mnayekaa naye amebeba neema saa nyingine ya kibali cha kile ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa nini ilibidi Lutu watengane na Abraham? Kwa sababu Lutu angeendelea kukaa naye, kuna kitu kingeendelea kuzuiwa Abrahamu asifanikiwe kukifanya. Lakini alipojitenga ndipo Mungu akaanza kuzungumza naye. Kuna baraka itakuja kama utajitenga na watu hao. Kuna watu watakupotezea muda. Kuna watu watakusumbua. Kuna watu watakupa shida. Kwa sababu bado umeng'ang'ania kukaa nao. Bado umeng'ang'ania kuambatana nao. Niwahakikishia hautafika mbali. Saa nyingine umekuwa ni mtu wa kutumia juhudi nyingi ili ufike mahali, lakini watu uliowabeba, watu unaotembea nao, watu unaosimama nao, watu unaofanya nao, umefanya kazi yako. Saa nyingine una kampuni, una kitu chochote unakianzisha, lakini watu ulio nao wamekuingiza hasara, unaoambatana nao. Nimekutana na mtu mmoja ambaye walikuwa wameshare duka na wanafanya kazi pamoja. Huyu mtu ni mtumishi wa Mungu mzuri. Anasema nimeomba, nimetoa sadaka, nimefunga ili Mungu atupandishe mahala, lakini naona ndio nazidi kushuka. Wakati namuuliza mtu anayeambatana naye, nikajua mtu anayeambatana naye sio sahihi. Nikamwambia mtu anayeambatana naye, naye akasema ni kweli, imefika hatua hatuelewani, tunajaribu kufanya, anajaribu kushikamana, lakini mambo hayaendi. Na matokeo yake tumeona mambo yanashuka, mambo hayaendi. Ni kwa sababu gani? Anayeambatana naye. Kuna mahala hutafika kwa sababu unayeambatana naye. Kuna mahali utachelewa kwa sababu unayeambatana naye. Kuna baraka utachelewa kuipata unayeambatana naye. Unaambatana na watu gani katika maisha yako? Nataka nizungumze, unaambatana na watu gani katika maisha yako? Mtu unayeambatana naye yule ndio kuna kitu anakupa. Unayeambatana naye yule ndio kuna kitu anakifanya juu ya maisha yako. Lazima uangalie mtu wa kuambatana naye. Unaweza ukafika hatua mtu anakutia hasara, unatembea kwenye hasara siku zote. Umeanza utumishi, lakini watu unaoambatana nao sio sahihi. Kila mahala unakoenda sio sahihi. Nikwambie unahitaji watu sahihi. Sio kila mtu wa kuambatana naye. Sio kila mtu wa kuambatana naye. Upendo ni wa lazima, lakini urafiki ni wa kuchagua. Lazima uchague mtu sahihi unaweza kuambatana naye. Kuna watu wengi leo wanalazimisha mahusiano yao, yanaenda kwa kulazimisha. Nafika hatua mnakubaliana, mnaenda baada ya wiki moja mmeshakosana. Baada ya wiki moja mmeharibiana. Mnarudi tena. Si kwamba Mungu hakupendi. Wala si kwamba ni kuna shida. Ila kuambatana, hamwezi mkaambatana pamoja kama hamjafanana. Hamwezi kuambatana pamoja kama hamna ufahamu mmoja. Tunaposema kuambatana pamoja, maana yake kuna kitu ambacho kinatufanya tushikamane, tushirikiane. Moyo ukubali kuambatana wote. Ukisoma kwenye Biblia yako, ngoja nikupeleke kitabu cha Yona. Utaniona, utanielewa ninachokwambia. Kitabu cha Yona. Yona sura ile ya kwanza. Soma Yona, kitabu cha Yona sura ile ya kwanza. Ule mstari, kuanzia ule mstari wa kwanza. Maandiko yanazungumza, anasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka wewe Uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona melikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda melikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata melikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa melikebuni ili kupunguza uzito wake. Sikiliza vizuri. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za melikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu wako atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kula mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kula, nayo kula ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, na kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wote wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotutenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Sasa Biblia inazungumza, nasema Yona aliambiwa akahubiri Injili Bwana. Wakati anaenda kuhubiri Injili, akafika akasema, siende kuhubiri Injili. Naenda zangu Tarshishi, niende huko nikale bata kidogo. Biblia inazungumza nasema alipokuwa anafika Tarshishi, alipofika pale akaona melikebu akasema naungana na hii meli ili kusudi niende Tarshishi. Na alipofika pale akawaambia, akasema jamani, mimi nilikuwa naenda Ninawi kwenda kuhubiri Injili, lakini sasa nimeona niailishe nimkimbie Mungu ili niende zangu nikapate mambo mazuri. Sasa tuende pamoja. Na wakamkubalia. Wamemkubalia Yona kwenda Tarshishi. Biblia inazungumza nasema alipopanda akashuka sehemu akaenda akalala akatulia. Wanaambatana na mtu hatari katika maisha yao. Na wanajua huyu mtu ni hatari kwa sababu amemkimbia Mungu. Kuna watu tunaambatana na watu tunajua ni hatari juu ya maisha yetu. Watu wamemkimbia Mungu lakini unaambatana nao. Kuna watu wana makosa. Kuna watu wanatembea, wana tatizo lakini unaambatana nao. Biblia inazungumza nasema wakaambatana na Yona. Mungu akatuma zoruba. Alipotuma ile zoruba, wakaanza kupambana. Na wao hawajui wanaambatana na mtu ambaye ni hatari. Saa nyingine wanatumia nguvu sana kufika mahala kwenye mafanikio yako. Unayeambatana naye sio sahihi katika maisha yake. Sio sahihi katika maisha yako. Sio kwamba ni mtu mbaya, ila wewe sio sahihi kuambatana naye. Kuna vitu vingi unapoteza. Mimi nazungumzia kwa habari ya sehemu. Inawezekana unapofanya kazi, unapofanya sehemu yoyote, mtu unayeambatana naye hamjafikia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, unaambatana na mtu ambaye unaona ni tatizo. Wewe uliyefikia kwenye ndoa, muombe Mungu akusaidie, akupe neema ya namna ya kufanya. Lakini nazungumza na wale ambao saa nyingine wao kwenye mahusiano, lakini anaona kabisa anapoenda naenda kuzama, naenda kupotea. Kwenye kazi yako umeajiri watu, umeajiriwa, lakini sio sehemu sahihi. Nikwambie utatumia nguvu kufikia kwenye mafanikio yako. Sema amina. Sasa Biblia inazungumza nasema wakati Yona anaambatana na wale watu walikuwa wamebeba mizigo mingi ya thamani mizuri, wengine wamebeba nguo wanaenda kuuza huko, wengine wamebeba dhahabu, wamebeba vitu vingi vizuri wamebeba. Biblia inasema wakati wanaondoka, wamefika katikati, Mungu akaitibua ile bahari. Akatibua ile bahari. Na wala hakuwahurumia kwa sababu wamebeba vitu vizuri, wamebeba nini. Ila Mungu alisema hawa watu wanaambatana na mtu ambaye sio sahihi katika maisha yao. Wasema ngoja nitawaonyesha. Wanatembea hivi, wanafika mara bahari imechafuka. Mungu akatibua bahari. Wakaanza kutumia jitihada nyingi. Unatumia jitihada nyingi, unatumia nguvu nyingi, Kuleta uhusiano mzuri, kuona kama mtaambatana vizuri, lakini unaona mambo hayaendi. Sio shida nini? Shida ni kitu unachoambatana nacho. Unaambatana kitu gani? Je, ni kitu sahihi juu ya maisha yako? Biblia inazungumza inasema ya kwamba ikafika hatua hata hizo shehena za, kuna watu walikuwa na shehena za mabilioni wamezibeba, wametoa bandarini, wanapeleka huko kwenye nchi zao kwenda kuuza. Kuna watu walikuwa na utajiri mle ndani, walitoka maskini siku hiyo, wakaanza kutupia baharini shehena zao, wakatupa bahari. Umefika hatua pamoja na kwamba wametupa shehena zao, wanajua bahari itatulia, bahari haijatulia. Bahari haijatulia. Wametupa shehena zao, wamefanya juhudi zote, mabaharia wametumia njia, juhudi, manahodha wametumia juhudi nyingi, manahodha, ili bahari itulie, ili wakae sawa, lakini bahari haitulii. Wanaambatana na mtu ambaye sio sahihi. Biblia inazungumza inasema, ikafika hatua wakaanza kuomba, wanaomba, wanaomba, lakini bado bahari haijatulia. Unaomba sana, unafunga sana, ndio unasoma neno, uko karibu na Mungu, lakini watu ulio nao sio sahihi. Kwa hiyo nikwambie, utatumia muda mrefu sana. Haina maana ya kwamba hujafanikiwa kwa sababu ya watu sio sahihi, lakini pia inawezekana hujafanikiwa kwa sababu ya watu unaoambatana nao, wanakutia hasara kila siku. Kila ukijaribu kusogea, unatamani uende mbele, unatamani usogee, lakini unajikuta huko nyuma, umebackslide. Watu ulio nao, watu unaoambatana nao ni watu wa namna gani? Je, wamekupa faida? Unaona kila siku ni hasara, kila siku ni hasara, kila siku ni hasara. Chagua kuambatana na watu sahihi. Daudi alichagua kuambatana na Yonathani, nao akafika. Chagua kuambatana na watu sahihi katika maisha yako. Utajikuta unafika mahala, utajikuta unafanya kitu cha pekee, utajikuta unafanya kitu cha tofauti kwa sababu ya mtu unayeambatana naye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ngoja nikwambie, ndio unajikuta watu ambao wamefanana akili na mawazo, wameambatana pamoja, kuna mahala Mungu amewabariki, sio kwa sehemu ya sio kwa kawaida. Amewabariki kwa viwango vya ajabu. Amewabariki kwa namna ya kipekee. Unakuta familia ambayo baba na mama wanaelewana, familia inaelewana, unakuta kuna baraka ya Mungu. Kwa sababu gani? Ya namna yanavyoambatana. Mahusiano ambayo Mungu yupo, wameambatana watu sahihi, utajikuta wala hamna shida. Kwenye makampuni, kwenye biashara, sehemu yoyote ile, unakuta watu ambao ni sahihi wanaambatana. Unakuta kabisa neema ya Mungu ipo ya kuwafanikisha na wanaenda salama na wanaenda usahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamepatana. Kitu cha kwanza, ukitaka kujua mtu ambaye ni sahihi, lazima ujue kama mnapatana. Ukiona mtu hampatani, kimbia mapema. Ukiona mtu hampatani, kimbia mapema. Lazima mpatane. Ndio maana maneno yanasema hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Kitu cha kwanza lazima upatane. Mkishindwa kupatana haiwezekani. Maandiko yanazungumza, anasema Yona wakaanza kupiga kula. Kula ikamwangukia Yona. Walijua kabisa, maana Biblia inasema kwenye ule mstari wa 10. Yona sura ya kwanza kwenye mstari wa 10. Maandiko yanasema kabisa, anasema ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia ni jambo gani hili ulilotutenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Walijua kabisa kwamba huyu anakimbia, anamkimbia Mungu, na aliwaambia ya kwamba kweli namkimbia Mungu, lakini wakakubali kuambatana naye. Ngoja nikwambie, ukikubali kuambatana na mtu ambaye ni tatizo, uwe na uhakika utatumia gharama kubwa, utatumia nguvu nyingi, utatumia hata mali nyingi kutaka kurejesha mafanikio yako, kurejea kwenye uhusiano wako na Mungu, kurejea kwenye tabia yako na Mungu, lakini hautafanikiwa mpaka ujue unayeambatana naye sio sahihi. Utapoteza mahusiano yako na Mungu mengi, utapoteza biashara yako nyingi, utapoteza utumishi wako mwingi, utapoteza vitu vingi, utafeli masomo yako. Kwa sababu gani? Unayeambatana naye sio sahihi. Tafuta mtu sahihi wa kuambatana naye, utajikuta unaenda mbali, utajikuta unafanikiwa, utajikuta unasimama tena, kwa sababu umempata mtu sahihi. Wale watu wakasema tunakutupa Yona.
Wakamtupa baharini, ndio bahari ikatulia. Chagua maamuzi sahihi katika maisha yako. Maisha yako ni salama kama utachagua maamuzi sahihi. Utafika mbali kama utachagua maamuzi sahihi. Utaenda kwa kufanya vitu vya ajabu kama utachagua maamuzi sahihi ya kuamua kutembea, kuambatana na mtu ambaye ni sahihi. Sehemu yoyote nimekwambia, sio kwenye familia tu, sio kwenye mahusiano, hata kwenye biashara yako, kwenye utumishi wako, kwenye kazi yako, mahala popote pale unapohitaji watu, unahitaji watendakazi sahihi, unahitaji watu sahihi wanaoweza kukusimamisha, wanaweza kukuombea, wanakupa mawazo sahihi, wanaweza kukuvuta mahala ukafika hatua ukasimama. Watu sahihi. Jehova akubariki. Naamini neno hili litakusaidia juu ya maisha yako. Naamini neno hili litakupa nguvu. Naamini umeelewa, umepata kitu. Na Mungu atakusimamisha akupe watu sahihi. Nataka nikuombee sahihi na neema ya Mungu ikubarikie ili uwe na maamuzi ya kwenda mahali. Tafuta mtu ambaye utaambatana naye. Sije kafikia tu unapoteza neema ya Mungu. Unapoteza neema ya Mungu juu ya kile Mungu ameweka ndani yako. Unapoteza kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako kwa sababu ya kuambatana na mtu ambaye sio sahihi. Mungu akuguse sahihi. Mungu akusaidie. Mungu akupe neema. Pokea neema, pokea neema. Lakini beba maamuzi ya uhakika ya kusema nataka niambatane na watu sahihi. Nilipoijua siri nikasema naambatana na watu sahihi ambao watanisaidia katika maisha yangu, watasaidia kwenye masomo yangu, watasaidia kwenye huduma yangu, watasaidia kwenye kila kitu ninachokifanya. Maamuzi sahihi. Jehova Shalom akubariki. Ninakuombea neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ubarikiwe na Yesu. Shalom. Imeisha.